Habari gani? Mimi naitwa Majidi Mjengwa, ningalipo kwenye maonyesho ya Nane Nane Dodoma, ni kwenye viwanja vya John Malecela Nzuguni, nje kidogo ya mji wa Dodoma. Leo nina bahati ya kufika tena kwenye banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Hapa ndipo walipo wataalamu. Haya ni maonyesho ya kilimo, kwa hiyo kuna wakulima wanakuja kupata maarifa mbalimbali, lakini kwa sababu umma haupo tu Dodoma, tunapata nafasi pia ya kuangalia, kupata ufafanuzi yakinifu kwa yale ambayo yanawagusa watu, na kilimo ni uhai, ni uti wa mgongo. Ninaye hapa dada yangu Daktari Nedivota Molel, huyu ni mtaalam kwenye maeneo ya wanasema herbarium. Naweza atakwambia ni nini maana yake, ni neno la Kilatini hilo. Hebu tuambie mnafanya nini katika herbarium, ni kitu gani? Mizizi gani hiyo?
Herbarium ni neno la Kilatini kweli, limetokana na neno mkusanyiko wa sampuli za mimea. Kwa hiyo ndio maana ya neno herbarium.
Basi ukisikia herbs, chai na nini, ndio mambo hayo, si ndio?
Ni mambo hayo, herbs. Sasa likawa herbarium kwa sababu inajumlisha, yani unapokuwa tuna mkusanyiko wa sampuli hasa kavu, sio hai, kavu za mimea, then tunaita herbarium. Ndio.
Sasa kuna anayetazama pale anaweza akasema yananihusu nini mimi hayo mambo ya herbarium, hiyo mizizi yananifanya vipi mimi niwe na hofu ya kulala njaa, nishindwe kufanya shughuli zangu, mkulima huyo. Lakini kuna mwingiliano unapozungumzia agro trade, biashara ya kilimo, kuna kitu ambacho mnakifanya nyinyi kinaweza kikamfanya mkulima anusuru mazao yake na aweze kufanya biashara yake vizuri. Hebu tufafanulie kwenye hilo.
Sawa sawa. Naomba nianzie kwa kusema ya kwamba Mamlaka ya Afya ya Mimea inahusika na afya ya mimea.
Ndio.
Na herbarium ni sehemu ya afya, ni sehemu ya Mamlaka ya Afya ya Mimea.
Sawa sawa.
Na hichi kitengo ambacho kiko ndani ya Mamlaka ya Afya ya Mimea ni kitengo cha taifa. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha imeorodhesha aina yote ya mimea iliyoko Tanzania na kuhifadhi taarifa zote zinazohusiana na ile mimea. Kwa hiyo inahifadhi sampuli na taarifa zinazoambatana na huo mmea. Kwanza kwa ajili ya uhifadhi wa bioanuwai ya mimea. Kwa nini tunahifadhi bioanuwai ya mimea? Ni kwa ajili ya rejea za kisayansi, rejea za vizazi vijavyo. Si unajua kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna mabadiliko ya matumizi ya ardhi, kuna mimea inaweza ikapotea. Sasa Mamlaka ya Afya ya Mimea inatunza kumbukumbu za mimea yote nchini ambayo inapatikana kwenye maeneo yote ya asili, ya uoto wa asili, kutunza sampuli pamoja na taarifa zinazoambatana na sampuli hizo.
Mimea, kulima anacholima kinachomea ndio hiyo mimea. Kuna sampuli aina nyingi za mimea. Sasa anayetutazama pia kwenye ufafanuzi, wewe mtaalamu, kuna aina ngapi za mimea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yes. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa niseme kwamba Tanzania ina bioanuwai kubwa ya mimea kuliko nchi nyingi za Afrika. Actually inakuwa ni nchi ya tatu kuwa na bioanuwai kubwa ukiacha Afrika Kusini na DRC, Democratic Republic of Congo.
Congo, ndio. Sisi ni watatu.
Sisi ni watatu kwa kuwa na bioanuwai kubwa. Tuna takriban aina 12,000 za mimea. 12,000 aina.
Elfu.
Kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kilatini tunasema species.
Species, yeah.
Species za mimea 12,000. Ni utajiri mkubwa sana ukilinganisha na nchi zingine. Ndio.
Kwa hiyo tunaona hapa hizi ni aina nyingi za mimea, species. Kwa hiyo kuna kitu gani sasa kinaunganika na kile ambacho kinaungana na biashara kwa mkulima anapofanya biashara, kitu gani azingatie, kitu gani afikirie?
Mamlaka ya Afya ya Mimea ina jukumu la kulinda afya ya mimea, mimea inayoingia nchini na mimea inayotoka nchini. Unaweza ukawa umeshawahi kusikia wanasema kuna magugu vamizi, kuna mimea vamizi, sawa? Sasa ile mimea vamizi lazima itambuliwe, sawa? Kwa hiyo Mamlaka ya Afya ya Mimea ina wataalamu kwenye kitengo hiki wenye uwezo wa kutambua aina zote za mimea. Kwa hiyo Katika biashara au katika kubadilishana mazao kwenda nje na kuingia nchini, tunalinda nchi za watu na tunalinda nchi yetu isi.
Na sisi mimi umeeleweka vizuri, umefafanua vizuri sana kwamba inaweza ikaingizwa aina ya mmea ikaja ikatuvamia ikaharibu jambo lingine ambalo ni katika mtaratibu wetu wa mimea, au sisi pia tukafanya hivyo.
Asante sana. Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo watu wa uhamiaji wanahusika na kazi yenu pia, kwa sababu mtu anapopeleka, anapopokuliwa, nyinyi mnaweza kuthibitisha kwamba huu mmea ni wa aina.
Na wakati mwingine mtu anataka kusafirisha mimea aina fulani ambayo probably hajadeclare kwamba ni aina gani ya mimea, lakini sisi tukiwepo pale tunasema jamani, huu mmea umekatazwa kwenda au unaruhusiwa kuja, yani hivyo lazima utambuliwe. Kuna mimea ambayo hairuhusiwi kuingia na mimea ambayo hairuhusiwi pia kutoka. Kwa mfano mtu amekusanya mimea ya bangi, anaweza kukwambia ni mahindi. Sasa Mamlaka ya Afya ya Mimea kupitia kitengo cha National Herbarium inahusika sana kwenye kutambua ni nini hiki. Na kwa wakulima, kwa wafugaji, mtu ana ranchi yake ana ranchi ya mifugo. Sasa yeye anaona tu mimea imeota na ng'ombe wake wanakula au mbuzi au kondoo, lakini kuna mimea inaweza ikawa haifai kwa malisho.
Kwa malisho yake.
Kwa hiyo sisi akiona tu wasiwasi, tutamsaidia kumwambia hii ranchi yako bwana, kuna mimea ambayo
Kwa hiyo kazi mnayoifanya ni kubwa ya kitaalam. Sasa wakati mwingine wanasema rare species, kuna aina ya mimea iko pengine hatarini kupotea.
kupotea. Ehe.
Tunayo shida hiyo.
Kabisa tunatambua Tanzania ina mimea au species 1500 ambayo haiko nchi nyingine yoyote duniani, iko Tanzania pekee. Na hiyo mimea ndio iko hatarini kupotea. Kwa nini? Ni kwa sababu mtawanyiko wake, distribution yake iko ndogo sana. Yaani unaikuta kwenye maeneo machache sana. Sasa unapokwenda kwenye eneo ambayo kuna spishi moja ambayo haipo popote duniani, ukaanza kulima au ukatengeneza project kubwa, unaona si unaimaliza. Sasa Mamlaka ya Afya ya Mimea tumeanzisha bustani ya mimea hai ambayo iko hatarini kupotea. Ni hiyo sasa ambayo haiko popote duniani, tunaotesha kwa ajili ya kuendelea kutunza ustawi wake.
Mimi nikushukuru sana, lakini nimalizie kwa swali la ambalo pengine wanaotazama pia wangelipenda kufahamu. Kuna mmea mimi binafsi katika kukua kwangu siuoni sana sokoni, au ndio miongoni mwa mimea inayopotea. Chunga, mchungu kweli kweli, alafu una faida gani kwa afya ya mwanadamu?
Sasa huo mmea ndio na ufahamu, lakini haupo sokoni tu kwa sababu watu wamebadilisha mtindo wa maisha. Ile mboga walikuwa wanatumia sisi na wazazi wetu kwa sababu ni mboga tu inayoota inayojiotea yenyewe.
Ndio.
Sasa sisi tumeingiza mazao ambayo mboga ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo ile ya kienyeji sasa watu wanashuka kwenye, hawaoteshi tena, hawauzi sokoni kwa sababu wanunuzi ni wachache.
Che.
Ulivyosema ni chungu, watoto wetu sasa awali.
Chunga chungu, lakini ni dawa pia kwa afya ya binadamu.
Ndio.
Alafu tumekuwa na chunga. Mimi nakushukuru Dino, wewe umekula chunga, mchunga.
Nimekula mchunga.
Kwa hiyo tunamalizia na hilo, ukatafute mchunga sokoni na pengine yale masoko ya vijijini unaweza kukutana na mchunga.
Ndio. Ya masoko nje ya mji utakuta mchunga unauzwa na unafaa sana kwa ajili ya mboga, lakini mtoto akilikuwa akiumwa tumbo wanamchemshia, wanampa yale maji machungu, anapona tumbo.
Ndio. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante, asante.
Asante sana.
Asante, karibu sana.
Asante sana.
Asante.